Vos FM.
Nataka niwahakikishie Dr. Samia Suluhu Hassan, yeye anaienzi kanuni yenu ya watu wa Mbeya. Amaso Gajege Manandi hafanyi maneno mengi, anatenda zaidi kwa ajili ya maendeleo yenu. Niwaombe wananchi wa Mbeya mumuunge mkono, wananchi wa nyanda za juu kusini mumuombee rais wetu. Jamani, ana mapenzi makubwa. Maendeleo ya nchi hii, hatubishanii tena maendeleo kwenye nchi yetu. Kila jambo lililoahidiwa kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Rais anayasukuma mambo haya yanatokea. Tena mengine yametokea hata kabla ya wakati uliopangwa. Kwa nini? Ana uchungu na maendeleo na Watanzania. Anachotaka ni kuona wananchi wa nyanda za juu kusini, wananchi wa Mbeya, Ruvuma, Iringa, Njombe pamoja na maeneo mengine yote wanapata maendeleo yao kwa kasi kubwa. Nafarijika kuona kuwa maonyesho haya yataendelea kuwa chachu wakati wote kwenye nchi yetu, na natamani siku ya kufungwa haya maonyesho nihudhurie, lakini atakuja aliye mkubwa kuliko mimi kuyafunga haya maonyesho, kwa sababu tunaheshimu nyanda hii kama kabla ya chakula kwa ajili ya nchi yetu, na tutawaunga mkono. Machifu wetu hongereni sana kwa kuendelea kuunga mkono juhudi za serikali yetu. Chifu mwenzenu, Chifu Hangaya, anathamini mchango wenu, anaomba muendelee kumuunga mkono. Endeleeni kuhimiza maadili kwenye jamii yetu. Jamii yetu inahitajika kuwa yenye jamii yenye kuheshimiana na kustahimiliana kama ambavyo yeye mwenyewe ameasisi R4 kwenye nchi yetu. Sasa kwa kuwa nimesema mengi, ili nisivunje kanuni ya watu wa Mbeya, naomba kutamka kuwa maonyesho ya sherehe za wakulima, wafugaji na wavuvi Nane Nane mwaka 2024 yamefunguliwa rasmi. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Vos FM.